Ndugu wazee wangu, nachukua fursa hii kwa kifupi. Najua tayari tumeanza kuzungumza toka siku tatu zilizopita kwamba kwa nini tunakutana. Hii ni siku muhimu, ni siku muhimu sana kidunia na kitaifa. Ndio maana tumekuja hapa Arusha. Siku hii inaadhimisha kulingana na azimio la Umoja wa Mataifa. Hili azimio linawataka nchi wanachama kutenga siku maalum ya kutafakari mchango wa wazee katika maendeleo ya jamii, katika masuala ya amani na haki na ustawi wa kila binadamu. Ndugu wazee, kongamano la leo ni muhimu na ni miongoni mwa shughuli ambazo zimepangwa katika kuadhimisha siku ya wazee mjini Arusha. Maadhimisho haya mwaka huu yameshaanza toka jana rasmi kwa uzinduzi katika uwanja wa mpira wa Amri Abeid. Kwa hiyo lengo la hili kongamano kwa siku hii ya pili ni kutoa fursa kwa wazee kujumuika kwa pamoja na kujadili changamoto na fursa zilizopo ili mwisho wa siku tuweze kuchangia juhudi za serikali, wadau wote na wananchi ambazo zinalenga kuboresha hali ya maisha ya wazee. Ndugu wazee na washiriki wengine, nimejulishwa kuwa kongamano hili litapitia na kujadili mambo mengi. Jambo la kwanza, tutajadili utekelezaji wa sera na miongozo ya kuboresha hali na maisha ya wazee nchini, ambapo vipengele vinavyozingatiwa katika utambuzi wa wazee vitajadiliwa katika halmashauri zote ambazo tunazo nchini, na taarifa kwamba tuna jumla halmashauri 184. Lile zoezi la kuwatambua wazee na kuthibitisha na kujiridhisha kwamba hawa wanahitaji kupata msaada, kwa sababu sisi tunafahamu kama tunavyosema kwamba wazee ni hazina. Kuwa mzee haina maana kwamba wote hawajiwezi. Wazee wengi wako vizuri, si mnawaona jamani? Wamependeza. Mada ambayo nyingine itapitiwa ni huduma za afya kwa wazee na utekelezaji wa mpango wa huduma rafiki wa afya kwa wazee. Ni kwa nyingine ni mabadiliko ya uratibu na wa uchangiaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii kwa lengo la serikali kufikia pensheni ya jamii kwa wazee wote. Tutaangalia zaidi mafanikio katika mchakato pamoja na changamoto ya utekelezaji wake. Vile vile kutakuwa kuna mada juu ya sera na mfumo wa kodi unavyozingatia mahitaji ya makundi maalum, hususan msamaha kwa wazee. Mambo ya kodi na misamaha kwa wazee bado nayo ni nyeti, kwa tutapata nafasi ya kujadiliana katika eneo hilo vile vile. Wazee wangu, nimefahamishwa pia kuwa katika kongamano la mwaka huu kutakuwa na watoa mada mahususi ambao watatoa mada hizo na kujadiliwa na wazee wote. Aidha, sambamba na watoa mada hao, wataalamu kutoka katika wizara, mmewaona wametoka Dodoma, wengine wametoka sehemu mbalimbali nchini, watakuwa wanatoa ufafanuzi pale ambapo inatakiwa katika masuala mbalimbali ambayo yatajitokeza wakati wa mijadala. Mimi imani yangu ni kwamba wazee mtatumia fursa hii kujadili masuala yanayohusu maisha yenu kwa ufanisi mkubwa.
Forum hii ndio unaweza ukasema ndio kwa utaratibu wetu ndio kipaza sauti chetu cha juu kabisa ambacho tunaweza tukasema kinatoa sauti ya wazee Tanzania kuhusu jambo ambalo wanataka kulitolea sauti au wito au maelekezo au maombi. Kwa hiyo ni kikao muhimu sana. Kwa hiyo ni kikao muhimu sana.
Na ni kikao ambacho ningeomba sana sana tukiheshimu sana, kwa sababu matokeo yake unajua kama tunavyo sasa nitazungumza kama mwenzenu na kwa nia nzuri tu kwamba kama tunavyojigamba kwamba eti sisi wazee ni hazina. Unaona? Sasa kama hazina yenyewe inaweza ikawa ina pumba pumba hivi, nafikiri halitakuwa kitu cha kupendeza sana. Kwa hiyo tukiheshimu kikao hiki, tukithamini na tukitumie vizuri,
Kwa kushirikiana na shirika la lisilo la kiserikali la HelpAge International, serikali imepitia na kuboresha mtaala wa kufundishia wauguzi ngazi ya kati ili wapate mafunzo yatakayowezesha kuhudumia wazee kwa ufanisi. Wote tunajua hii tatizo ambalo lipo linaendelea kuwepo, lakini sasa hivi serikali inalishughulikia la kutokuwa na wahudumu wa afya ambao wamepata mafunzo mahususi kuwahudumia wazee. Tunajua watoto wanao watu wao, wataalamu wao, mpaka madaktari bingwa, wanawake wajawazito hivyo hivyo, lakini bahati mbaya kwa wazee hilo bado, na sasa hivi juhudi zinafanyika ili kupata wataalamu hao. Kwa kushirikiana na HelpAge International pia wizara inaandaa mkakati wa utoaji wa huduma za afya kwa wazee. Hapo nyuma tumekuwa tukizungumza kwamba inaandaa, lakini kuanzia wiki ijayo maandalizi kazi hasa itaanza ya kuandaa mkakati huo.